Bwana Yesu apewe sifa. Hakika siku ya leo, mchana ya leo, amini kana kwamba kile ambacho uliomba Mungu wako atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Aliambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana ya leo Mungu wetu amesikia kilio chako. Bwana apewe sifa. Praise God. Tuko kanisani. Mwathani aroho basi. Kwa nini sisikie amen? Bwana Yesu apewe sifa. Praise God again. Tumeamini kana kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Hata hao machungu tunayaona hatutayaona tena. Praise God. Kwa sababu Mungu wetu amesikia kilio chetu mchana ya leo. Bwana apewe sifa. Ako katika lango. Bwana Yesu apewe sifa. Ako karibu na wewe. Praise God. Mwathani hamwe nawe na ndagũtigĩte. Haleluya. Hajakuacha katika haya mateso unaona ya kuwa magumu kwako. Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu ambaye tunaomwabudu hata kuaibisha. Bwana apewe sifa. Bora tuka katika njia yake bila kuyumbayumba. Bwana apewe sifa. Hatapitia katika lango ingine, atapita hiyo lango lako. Bwana apewe sifa, maana unamlilia ukiwa umenyenyekea na kwa haki. Praise God. Na unamwamini ni Mungu muweza yote. Bwana apewe sifa. Ati mvua haitanyesha, lakini kile kisima kisiyojaa maji Mungu wetu atakijaza maji. Bwana apewe sifa. Kile kisima ambayo kilikuwa kinaonekana ni kama hakiwezi jaa maji, Mungu wetu atakijaza maji. Bwana apewe sifa. Ukisoma hapo chini 20 utasikia kana kwamba asubuhi walipoamka walipata kile kisima kimejaa maji. Bwana apewe sifa. Walishangaa wakauliza, mvua haikunyesha, kumeenda aje? Bwana apewe sifa. Lakini Eliya akawaambia, Mungu mmoja, Mungu huyu tunayemtukuza ndiye ambaye tenda muujiza huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana ya leo wacha Mungu akutendee muujiza. Praise God. Mchana ya leo wacha Mungu akupiganie. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana ya leo wacha Yesu asikie kilio chako. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aigue kĩrĩro gĩaku. Mwathani araheo goci. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo amini Mungu anaweza mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwatoa katika yule mti ambayo haikuwa kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mti bũrũri ũcio ndũngĩaciarire kĩndũ. Bwana apewe sifa. Haikuwa chakula, haikuwa nini. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa imekauka, lakini Mungu akamwambia Elisha, anawaambia watu wangu, huo mti ambao umedharauliwa, huo mti ambao unaonekana ni kama haufai, Mungu wetu atakuja kuujaza. Bwana apewe sifa. Kile kisima kilikokuwa kikionekana hakiwezi jaa maji, Mungu wetu alikijaza. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale waliokuwa wakidharau yule mti walikuja kwa kunyenyekea. Bwana apewe sifa. Walikuwa wakija wakijiuliza, hiki kisima kimejaa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanakuja tu kuona vile Mungu ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe mchana ya leo, kama umekataliwa, kama umedharauliwa, kama umeonekana haufai, kama wanaona ni kama umepitia mambo magumu, karibu ukufe, Hawana afya. Bwana apewe sifa, lakini wanasahau huyu Mungu ambaye unamtumikia hajakuacha, ako pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Akiangalia